Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na POSHQUEEN pamoja na Harmonize. Dada ameweza kutia neno kwenye moja ya video hii ambayo POSHQUEEN akiwa na Harmonize wakiwa kwenye mahaba mazito sana. Hapa POSHQUEEN akiwa anazungumza na mpenzi wake Harmonize. Dada yeye kupitia ukurasa wake huu ameweza kuposti video hiyo ambayo nitakusogezea hapo baadaye, baada ya kunukuu hiki alichokiandika dada kuhusiana na penzi hili. Alikuja akaandika moja ya caption akisema kwamba POSHQUEEN na Harmonize hatimaye wapenzi tutajuta mwaka huu. POSHQUEEN na Harmonize hatimaye wapenzi tutajuta mwaka huu. Akaweka emoji za kulia. Hiyo sauti ya Posh ndo inaweza ikakuponza ukauza nyumba ya ulisi. Ikakuponza ukauza nyumba ya ulisi. Akaweka emoji za kucheka, hela zote ukampa yeye. Hiyo sauti ambayo POSHQUEEN anaitoa kwenye video hiyo inaweza ikakuponza ukauza nyumba ya ulisi, alafu pesa zote ukampa yeye. Hebu tutazame video hii tumsikilize na POSHQUEEN nini amezungumza kitakachokufanya uuze nyumba ya ulisi alafu pesa zote umpatie yeye. Video yenyewe ni hii hapa.
Nitumie picha yangu.
Is it real smile?
Nitumie picha yangu.
Is it real smile?
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo dada pia ameitia neno lake, amezungumza kuhusiana na hiki kinachoendelea, amezungumza kuhusiana na video hiyo. Hapa yeye alikuja akatia maoni yake akasema kwamba acha ale raha na mpenzi, mapenzi ni raha jamani, haswa hela ikiwepo, yani kila wakati chuo lo chuo lo, yani unatamani tu kuwa naye, ila sasa ukajisahau ukafanya chochote, mara pap umeachwa na vichupi tu vya kubana matako. Oh, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii sauti ni ya kumtoa nyoka pangoni, lakini alibana sauti, sidhani kama alikuwa anapumua. Naambiwa POSHQUEEN alibana sauti, hawafikiri kama alikuwa anapumua, lakini hapo hajasema bado, akisema tutajua tu kama atumiwe picha yake au askrinishuti zao na mavideo baada ya Mange kuposti hapa baadaye. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alivyoibana sauti sasa, jamani, wanawake ni ways kweli kweli. Harmonize tabia yake ni kula makombo ya simba. Harmonize tabia yake ni kula makombo ya simba. Huyo akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba tunawaombea kaka zetu wasije kutunza na sie pamoja nyumbani, nyumba yenyewe. Do, sifahamu alimaanisha nini. Lakini huyu hapa akaja akasema Poshi anajua kujinyegelesha jamani, yupo romantiki sana. Ukiachana na hiyo sauti, ila anajua Harmonize, kwa Harmonize hatoki kitu, hatoki na kitu. Matako hayo ndio yanaomvuruga Harmonize. Lakini huyu hapa akaja akasema hapa ndo nimeamini huwezi kumtenganisha Harmonize na wanawake wenye matako. Hapa ndio nimeamini huwezi ukamtenganisha Harmonize na wanawake wenye matako. Harmonize silika yake, Harmonize yeye kigezo cha kwanza uwe na tako. Kigezo namba moja ili uweze kudeti na Harmonize uwe na kalio, tena sio kakalio, kalio kubwa. Harmonize anapenda wanawake wenye makalio sana, kama ilivyo POSHQUEEN, Kajala mwana wa Masanja, Malaika na watu wengine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vina kuaga na muda basi, lakini tafadhali ndugu zangu msije mkatupa content kwenye hicho kitanda. Anashangaa kwenye hicho kitanda baba, na inaibuka yale mambo ya zima taa. Sisi tutaenjoy, lakini Valentine Day inakuja, siku itakuja itatukuta tuko hapa tuna enjoy. Lakini niliona Instagram kiukweli nikajua hii ni aibu yake. Nipo na hapa Harmonize, usishangae akanunua Poshi 1 na Poshi 2. Haya mambo Harmonize huwa anajiachia sana. Kwenye mambo haya unaambiwa Harmonize ni mtu ambaye anajiachia sana. Hebu tia maoni yako hapo chini.